Bwana, ni siku nyingine tena katika uwanja wa KMC Complex. Hapa hii leo kikosi chetu cha Simba Sports Club kinafanya mazoezi ya mwisho kuelekea siku ya mchezo kesho. Kesho tutakuwa na mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mchezo wa kiporo, mchezo ambao ulishindwa kufanyika kutokana na changamoto ambayo Dodoma Jiji walikutana nayo. Lakini kesho ndiyo siku yenyewe. Niwakumbushe watazamaji wa Simba TV, mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Dodoma Jiji tulipata ushindi wa bao 1-0. Bao lilifungwa na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalti, lakini bao liliandaliwa na wachezaji hawa wawili ambao nakuletea mbele ya macho yako. Pasi ya bao ilipigwa na Awesu Ali Awesu. Huyu hapa. Awesu, unachukua nini tena hapo? Hiyo ndio nini?
GPS.
GPS kazi yake ni nini?
Tunapoenda tunaonekana.
Hey.
Kwa hiyo ukitoroka kambini unaonekana kwa
Hiyo unavaa sasa hivi? Ah, kweli kaka.
Unatembea nayo hadi nyumbani.
Ukichelewa kulala.
Unaonekana.
Bwana asiyejua nini GPS si ndio? Barua nayo. Barua ya kwake ipo. Barua ya chelewa kulala inamsaidia kweli.
Inamsaidia.
Inamsaidia hiyo kaka. Kwa kila mchezaji hapo ana namba yake.
Kila mchezaji ana namba yake na jina lake hapa.
Ah, sasa kazi yake ni kuonyesha ulipo, yani kwamba saizi Awesu hajalala au
Sasa hivi hajalala, sasa hivi yuko na nani, sasa hivi inaonyesha hii.
Saizi hajala. Mbona unafunga kamba bwana?
Sasa hivi hajala, anywi maji sana.
Sawa bwana, mimi Kibu yupo hapo.
Kibu yupo wapi? Yupo hapo.
Kibu alagi anakula vizuri kweli Kibu, ukisoma nani yake?
Nzuri. Wewe ukiangalia tu hapo utaiona.
Ya Kibu iko wapi hapa nionyeshe. Ya Kibu ipo hapo. Kibu, chukua ya kwako inaonyesha eti ujala eti Awesu anasema kweli. Kweli Kibu. Hebu sema basi. Kweli sio kweli?
Nimefunga sijala kweli.
Ah, kwa hiyo inaonyesha hiyo. Naye acha uongo bwana. Inaonyesha hiyo kaka.
Hamna hiyo.
Ah, kazi yake ni niambie.
Hii kazi yake tu inaonyesha ni sprint za uwanjani, inaonyesha kilomita ambazo umekimbia hivyo yani.
Umechoka.
Haionyeshi kwamba umechoka, yani inaonyesha detail, yani sprint za uwanjani, kilomita, speed yako, kilomita ambazo umekimbia uwanjani, hiyo space ambayo umecover uwanjani kwa dakika ambazo umetumia hivyo.
Baadaye Kibu utakuja kuwa kocha. Una madini kaka.
Siwezi maisha.
Huwezi kuwa kocha. Kwa nini? Nitarudi siku nyingine Kibu hapo. Bwana Weswe, tunazungumzia mechi ya kwanza dhidi ya Dodoma Jiji. Ile mechi mwanangu, wewe uliingia kipindi cha pili wewe. Ulichukua zamu ya huyu mtu mfupi. Budo, come here. Come here. Come here. Taarifa.
Nategemea.
Maeneo, angalia pale. Taarifa.
Nategemea.
Maeneo.
Hapa hapa.
Not nategemea.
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 Yes.
You wewe unapenda kuongea sana.
Wewe je?
Wewe matatizo.
Awesu.
Miayushe.
Lucho, mechi ya mzunguko wa kwanza dhidi ya Dodoma tumepata ushindi wa bao 1-0. Bao ambalo lilitokana na wewe kupiga pasi ya mwisho ukiingia kipindi cha pili ukichukua zamu ya huyu
Budo.
Budo. Hebu tueleze nini ambacho uliona mpaka ukaenda kupiga ile pasi kwa Mohamed Hussein Tshabalala?
Nadhani nafasi tu ilipatikana, nafasi ya kupiga pasi ya mbele, nimepiga pasi kwa sababu tangia nimekaa benchi mwalimu muda wote ananiambia soma mchezo unavyoenda, na alivyofanya sababu nimeenda kumsaidia kwa kile kitu ambacho yeye alichokuwa anakiamini.
Uliona ile pasi ulivyoipiga kaka? Mguu umelegea hivi, inaitwaje ile?
Niliona. Sasa si pale si ndo nalainisha kiungo mlainishi, ukisikia kiungo bamia ndo kama vile.
Ndio pasi kiungo lainishi ile.
Lainishi.
Au sio? Bwana, tunategemea hizo kesho hizo.
Inshallah itakuwa nyingi zaidi.
Au sio? Kila la heri mwanangu. Bwana, huyo ni Awesu Ali Awesu. Tutakuwekea vizuri hilo bao wakati Awesu anazungumza.
Captain Lucho kamilisha mali ile katika njia, pasi nzuri kabisa. Mohamed Hussein ndani ya box, mwamuzi ameleta kati, ni mkwaju wa penalty wanapata Simba. Kuna pasi sio za kuzingilia ingilia, pasi imewekwa, Mohamed Hussein kapita kwenye nafasi. Wanalalamika Dodoma Jiji, inalalamika miamba hii ya makao makuu. Simba wamepata mkwaju wa penalty kwenye dakika ya 59 ya mchezo huu. Hii ni ligi kuu ya NBC. Ni nafasi kwa mnyama, ni nafasi kwa mnyama kubadilisha matokeo.
Kubadilisha scoreboard, kuandika kitu tofauti. Pressure anapelekewa Omar Mdoe, lakini bado yuko imara. Tayari imeshamuliwa, licha kwamba anakataa. Mecky Maxime anasema kwamba sio penalty, lakini ndo tayari imeshamuliwa na mwamuzi Sadi Mrope, fourth official, anaangalia, yuko chini Mohamed Hussein akiwa analalamikia kwamba anapata maumivu makali. Kwenye rekodi hakuna mchezo wowote ambao Simba wamecheza katika uwanja huu wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji na wakashindwa kuandika bao. Alikimbia katika nafasi, hakucheza mpira Salmin Hoza. Picha za marejeo zinaonyesha kwa faida zaidi. Tazama, Salmin Hoza alikwenda akacheza miguu ya Mohamed Hussein, hivyo wananufaika Simba kwa kupata mkwaju penalty. Ajib anateta jambo na Inspector Sadi Mrope, hapana shaka anapeleka malalamiko yake kwa fourth official. Mohamed Hussein anasindikizwa nje kwa msaada wa Machela. Salmin Hoza majutoni, mjukuu anajuta alipo. Umechukuliwa mpira, umetengwa na Mr. MVP Jean Charles Ahoua, mwamba kabisa huyu, moja ya nyota ambao wamekuja kuubariki mpira wa Tanzania. Jean Charles Ahoua, jaribio la mkwaju penalty, itakuwaje? Mashabiki wa Simba ni wengi uwanjani. Hii ni mikwara ambayo anapewa Jean Charles Ahoua. Haya, kipenga kimeshapulizwa. Jean Charles Ahoua, fanya kama unajikuna hivi, na hapo ndio kwanza timu ipo katika phase ya pili ya ujenzi, na phase ziko tano. Mwamba kabisa Jean Charles Ahoua anawapeleka kati Dodoma Jiji, anaonyanyua mashabiki wa wekundu wa Msimbazi. Pengine isingekuwa fair, mashabiki wengi kwa namba hii waliotokea maeneo tofauti, alafu wanaondoka bila kupata bao, labda isingekuwa fair. Jean Charles Ahoua mwamba kabisa, amemtesa golikipa Alain Ngeleka. Ni mnyama Simba ndani ya kanda ya kati, ndani ya Itotomia wanakula zabibu. Simba kwenye ubora kweli kweli. Jean Charles Ahoua kamwangalia kwa madaha kabisa.
Lakini tuzungumze na yule ambaye alipenyezewa sasa ile pasi ile, Kapteni wa nchi. Ah, acha bwana. Wewe kuja mazoezini na teni rafiki yangu kapteni kweli. Steni la kumpa malaika tu hilo kaka. Kwa pesa la kumpa malaika yamsogea hapa kapteni. Eh bwana, vipi uko fresh?
Alhamdulillah.
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Hivi unakumbuka mechi ya kwanza na Dodoma ilishaje?
Ya, tulipata matokeo ya goli moja.
Bao moja. Bao unakumbuka lilikuwaje?
Bado nakumbuka kuna pasi alinipenyezea Awesu.
Lilikuwaje?
Kwa hiyo Salmin Hoza nakumbuka alinifanyia faulo ikawa penalti.
Aya, wewe ni fullback. Kwa mfano sisi tunashambulia huku, inabidi uwepo huku kwenye kuzuia, lakini penalti huko mbele kule kabisa kule. Ilikuwaje ile kaka?
Yaani ni unajua kuna vitu naweza nikaongea hapa afu vika sio vizuri kwa sababu ni vitu vya ndani vya ufundi hivyo.
Ile movement wewe unaelezea hata juu juu tu bwana, niliona, nilihisi dakika zile kipindi cha pili.
Kikubwa ni kwamba tunatakiwa tulazimishe yani. Lazima uhakikishe kwamba unamlazimisha mpinzani akufanyie makosa. Unajua kwa ndio kitu ambacho tunakifanya.
Kesho zitapatikana hizo.
Inshallah nafikiri ndo kitu ambacho tunakitarajia na maandalizi yote ambayo tunayafanya ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Au sio? Haina noma kapteni. Inshallah, inshallah. Bwana huyo ni Mohamed Hussein Tshabalala, nahodha wa kikosi chetu, akizungumza namna ambavyo alienda kutengeneza ule mkwaju wa penalty ambao baadaye Jean Charles Ahoua alikwenda kufunga hilo bao. Vitu ni vizuri kabisa kwamba wachezaji wote waliokuwepo hapa hii leo wanaandaliwa kuhakikisha kesho mipango inakwenda kuwa vizuri. Wewe Mashaka, mimi kaka yako sinakuita au nisikii? Taarifa ndogo wenyewe, salimie, sema shikamoo kaka.
Vipi kaka?
Sema shikamoo kaka.
Fresh. Vipi kaka? Shikamoo.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Fresh.
Shwari kabisa.
Mechi ya kesho vipi? Vizuri kabisa.
Ah, uhakika kaka. Watu tumaliza maliza hapo uhakika kaka. Ndio wana Simba kesho wajae.
Acha bwana.
Yeah.
Bwana huyo ni Valentino Mashaka Mashaka akitoka kuzungumza kwamba kesho wana Simba wanatakiwa kujaa hapa uwanja wa KMC Complex. Mimi ni Tobias Sebastian, usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.